Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya neno. Baba, nalibariki na litukuza jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Maana tangu kuumbwa misingi ya dunia ulijua ya kwamba siku hii ya leo na muda kama huu mtumishi wako atasimama. Roho Mtakatifu, karibu uweze kuhudumia ndani mwake. Wewe ukapate kutufundisha, wala sio yeye. Mungu, ninanyamazisha kimya kila aina ya uharibifu wa yule mwovu Ibilisi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Nalibariki na kulitukuza jina lako. Ninajua utakuwa pamoja naye kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu, kwa upendo na baraka kuu ambazo ameziachilia kwetu sote. Haleluya.
Amen.
Chukua nafasi hii pia kumshukuru mtumishi wa Mungu baba yetu Prophet Kichura pamoja na mama kutupa mwaliko huu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kila kitu kiko sawa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu abariki kanisa la Mungu. Mungu anatupeleka mahali pengine kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Na leo tumesikia kitu cha tofauti kinakupa kuimarika tena. Kwa sisi tunaimarishana.
Amina.
Kwa tunamshukuru
Amen.
Amen.
Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Mimi pia nimefurahi na ninajisikia amani kabisa na utoshelevu wa kiungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu sasa, lakini ni namshukuru Mungu amenipa kuchunga Masaki kanisa la IRCC. Pia nina familia, nina mke mmoja na binti mmoja.
Amina.
Sasa haina shida prophet, tunaendelea.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina, amina.
Tunamshukuru Mungu pia. Ninamshukuru Mungu kwa baba yangu Bishop Gilson. Nimebeba baraka zake.
Amina, amina.
Kwa ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi yake. Asante kwa kuwepo ibadani.
Amina.
Karibu tulisikie neno la Bwana sasa.
Amen.
Naandika ujumbe unaosema heshima ya mtu inatengenezwa na uvumilivu wa mtu. Heshima ya mtu inatengenezwa na uvumilivu wa mtu. Kuna mtu ananisikia? Utanisikia tu, mimi sauti yangu ni ina mama we, hii sauti itakufikia tu. Yaani wewe wala usiwe na shida. Heshima ya mtu inatengenezwa na uvumilivu wa mtu. Heshima ya mtu inatengenezwa na uvumilivu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote unaowaona hii dunia ni watu wakuu, watu maarufu, watu wanaoheshimiwa, watu wanaoheshimika. Ni kwa sababu ya kuvumilia ile michakato na hatua walizokuwa wanazipita kwenye maisha yao, kukiendea kile ambacho walikuwa wanakiona. Hawakuweza kukatishwa tamaa na changamoto. Si kwamba hazikuwepo, changamoto zilikuwepo kwenye njia zao, lakini walizifesi kana kwamba hakuna changamoto.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha hatuinuki au hatupigi hatua kwa sababu kuna njia rahisi. Kwenye maisha tunainuka na kupiga hatua kwa sababu tunalolitazama ndilo linalotupa nguvu ya kuyashinda kila mapito tunayokutana nayo njiani.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa sisi hatutokani na mbegu inayoharibika. Sisi tunatokana na mbegu isiyoharibika.
Amen.
Ikiwa sisi tunatokana na mbegu isiyoharibika, uwe na uhakika sisi tunachakatwa. Sisi lazima tufe kwanza ili tufufuke naye pamoja. Na kufa ni kupitia michakato, watu wa Mungu.
Amen.
Kufa ni kupitia maumivu. Kufa ni kupitia hali tofauti tofauti zinazokuja, njema na mbaya kabisa, lakini bado tuna sustain kwa sababu tunaijua kesho yetu ni kubwa kuliko leo yetu.
Amen. Amen.
Wakati fulani huwa ninapata nguvu, hata Jua mimi ni uzao wa mbegu isiyoharibika, ila iliitwe mbegu inayozaa ni lazima kuna mahali ilianguka ikaharibika kwanza, ikaoza muda fulani, halafu ikatoka ikiwa njema.
Amen.
Hata wewe unayenisikiliza, changamoto na challenge unazozipitia, ujue ndani yako ya kwamba mimi ni uzao mteule, mimi ni mwana wa Mungu. Hizi hatua ninazozipitia zinaniimarisha tu kwa ajili ya kesho yangu. Nitainuka, nitasimama, nitakuwa na matokeo na ushindi mkubwa, na ndipo heshima yako itakujilia juu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Ana. Mama mmoja aliolewa. Ngoja nikuonyeshe sasa namna ukuu unavyotengenezwa. Jamani, hatupiti kwenye njia rahisi. Jamani, Yesu sio Yesu tunapompokea au tunapoishi naye, sio dhamana ya kwamba tunaenda kwa mtelezo au kwa mteremko. Never. Tunapolibeba ili vazi, tunapotembea naye, ule uvumilivu wetu, ile kuvumilia ndio inayotufanya sisi tufike kwenye greatness yetu, kwenye ule ukuu ambao Mungu ameuwekeza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mama mmoja anaitwa Anna. Huyu mama aliolewa kwenye ubinti wake, akakaa na mume wake miaka 7. Imagine, miaka 7, alafu mume wake akafariki. Alipofariki yule mume, ujue huyu alikuwa binti, ila mume wake akafanyaje?
Kafariki.
Akafariki. Imagine tu ndani ya miaka 7, hapo ndio penzi linanoga, hapo ndipo maisha yananoga, hapo ndio unaanza sasa. Kama kuna watoto, Biblia haijasema kuwa alikuwa na mtoto, imenyamaza, hatuwezi kujua yule baba aliacha mtoto au huyu mama alikuwa na mtoto, lakini anaitwa alikuwa nabii.
Mm.
Huyu mama alivumilia changamoto za kuchekwa. Maandiko anasema miaka 80 hana mume, ila alikuwa na jukumu moja lililomtambulisha mpaka heshima yake ikaandikwa kwenye Biblia.
Mm.
Na sisi tunamsoma, tunapata mfano wa kutusaidia kupita kwenye changamoto zetu. Huyu mwanamke yeye alikaa miaka 73 akiwa magotini. Anaomba nini? Anaomba kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Mm.
Anaomba kutokezesha kile ambacho Mungu anataka kitokee.
Amen.
Moja ya kitu nilichojifunza kwenye maisha, hata Mungu alihitaji watu waombe ili Yesu azaliwe.
Mm.
Asingekuwepo muombaji, maana yake tungekuwa na mashaka na Yesu huyu. Kuna mwingine anaitwa Simoni, hapo hapo kwenye mada, lakini ni mimi najifunza zaidi kwa huyu mama.
Mm.
Kwa nini Mungu aliamua kutengeneza hii? Na huyu mama kwa nini alipitia michakato hii? Ukumbuke njia ya kuzaliwa Yesu haikuwa rahisi. Ilikuwa ni njia ambayo ni ngumu, ina changamoto. Amezaliwa tu anatangaziwa kuuawa. Hivyo hivyo unaanza tu biashara, wanatangaza kuimaliza.
Amen.
Unaanza tu huduma, wanatangaza kukua. Unaanza tu kusoma, wanatangaza kukusitisha. Sasa kitakachokusaidia wewe upite kwenye njia hiyo ni uvumilivu wako ukiwa unamtazamia Bwana aliye hai. Haleluya.
Amen.
Kwa macho yetu hatutazami kwa watu, macho yetu tunatazama kwa yule aliyetupa nguvu za kuzaa hata kile tunachokifanya.
Mm.
Kadiri tunapotazama, neema yake inaongezeka kuwa kubwa kwenye maisha yetu.
Amen.
Neema yake inatusaidia kushinda, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, wapendwa.
Amina.
Hatuwezi kwa nguvu zetu, kwa usomi wetu, kwa elimu zetu, kwa maombi yetu hatuwezi. Hata kama tungekuwa tunaomba frequently, asubuhi, mchana na jioni, tunakesha na mikesha na mikesha, bado tusingekuwa na hatima inayosadikika kuwa ni njema. Ila kwa sababu ya neema, kuomba kwetu sisi sio kitu, kuomba kwetu sio sababu ya mafanikio, kuomba kwetu sisi sio sababu ya matokeo, ila neema ya Bwana ndiyo sababu ya matokeo. Kwa hiyo njia na hatua unaoipitia wewe, mwambie Bwana, mimi navumilia e Bwana mpaka nione umenipeleka pale nilipopaona. Umeona wapi? Nimeona kwenye neno lako.
Unasema imani chanzo chake ni kusikia. Si nilisikia prophet alipokuwa anahubiri hicho, Bwana nilipokishika, nilikishika hicho. Kutokea kwenye kulishika hilo, Bwana yeye anasema uliangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Haangalii maumivu, anaangalia neno lake.
Amen.
Haangalii magonjwa, anaangalia neno lake.
Amen.
Haangalii watoto, anaangalia neno lake. Haangalii biashara, anaangalia neno lake apate kulitimiza.
Amen. Amen. Amen.
Kwa tunatimiziwa kwa kuwa na neno.
Mm.
Watumishi wa Mungu hasemi anaangalia maombi ili aweze kutimiza.
Mm.
Sio mabaya maombi, ila analitazama neno.
Mm.
Na neno hilo chanzo ni kusikia. Na neno la Mungu, muda mwingine watumishi wa Mungu, neno la Mungu sio mpaka usome Biblia. Neno la Mungu tu linaweza likatoka kwa mtumishi wa Baba.
Amen.
Yuko hapo prophet akazungumza neno, ukatoka nalo hapa, akasema tunainuka, ukatoka nalo hapo, umesikia na umeamini. Unapotembea nalo, unapoishi nalo, ukiamka unapiga mswaki nalo lile. Sasa Yesu akikujilia kwenye wakati wako, anatazama, maana kila jambo na wakati wake.
Amen.
Na unapofika wakati, hakuangalii wewe, anaangalia chake alichokiachilia.
Amen.
Anapokiangalia cha kwake anapata pa kuanzia. Ndugu zangu, tusipishane na wakati.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anaposimama hapa, anapozungumza hiki, ni wakati wa wewe kushika, ni wakati wa wewe kukamata kodi, ni wakati wa wewe kukamata mawimbi, ni wakati wa wewe kukamata channel.
Amen.
Hiyo ndiyo linki yako. Neno la Bwana ni linki inayokupeleka kwenye matokeo yako, inayokupeleka kwenye mafanikio yako.
Amen.
Hela bashetia, hilo neno la Bwana analozungumza mtumishi wa Bwana ndiyo linki ya ukuu wako.
Amen.
Halijatokea, subiri. Halijatokea, vumilia. Usikate tamaa. Halijaonekana, ila si unalo tayari, halijazirika mwilini.
Mm.
Wewe akili yako na mtaji pekee unaotakiwa kuwa nao ni hilo neno. Moja ya sifa ya Mungu ni huwa anatumia mtaji wake ambao ni neno.
Amen.
Kwenye Mwanzo akasema iwe nuru, ikawa.
Mm.
Mtaji unaweza ukawa hauna wa fedha, ila una neno.
Amen.
Una nini?
Neno.
Neno. Kwa sababu neno ni mtaji, una uwezo wa kulituma popote. Maandiko anasema Mungu akalituma neno likawaponya, likawaokoa.
Mm.
Aikaya. Neno huwa lina uwezo wa kuponya, neno huwa lina uwezo wa kuokoa.
Amen. Amen.
Hiyo ndio ujasiri wetu, na sio mpaka ndugu yangu kae hapa utapigwa, kwa sababu mengine hayamo humu, mengine walioyafanya kina Petro hajaandikwa humu.
Amen. Mm.
Kwa kile ambacho Bwana anakiachilia kupitia uvuvio kwa mtumishi wake ndilo unaweza kutembea nalo.
Amen.
Hatukatai kutoka kwenye Biblia, ni neno kweli, lakini acha nikwambie lile ambalo analizungumza mtumishi wake ni flesh, ni kutoka mbinguni kwa ajili ya hali yako, kwa ajili ya maumivu yako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya changamoto.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama kuna kandoa kana changamoto, ikitoka kwa mtumishi wako ni fresh kwa ajili ya kutibu hiyo hali. Hata kama ni uchumi, ni fresh kwa ajili ya kutibiwa hiyo. Ni neno la Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wake. Ndiyo maana ni muhimu kuheshimu kinywa cha kuhani wako. Ndiyo maana ni muhimu kuheshimu kinywa cha nabii wako, kwa sababu yako matokeo ya kiungu kwenye kulishika lile neno, na hatua yako itakuwa ni ya juu mno.
Amen.
Mtu ananielewa?
Amen.
Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, siri iko kwenye kuvumilia.
Mm.
Tukivumilia, maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo Bwana angalii wewe unadundaje, anaangalia huyo aliyevumilia.
Mm.
Na mimi ninaamini kuna watu wananielewa hapa na wanachukua imani ya kuvumilia changamoto yoyote.
Amen.
Vumilia mwanangu. Mimi nina ushuhuda. Nilipokuwa kwenye mti naanza huduma, watu wenye magari wakawa wananicheka. Ukitembea barabarani Hata kufungua kioo kukupungia mkono hamna. But now tumeishi, tunaona baba, unaendeleaje? Why? Vumilia tu, ng'ang'ana, shikilia unacho ambacho kwa ni mbegu nayo, na mbegu huwa inaota, haijalishi wakati fulani unaopitia hiyo kwa sababu mbegu lazima siife, ndugu zangu, si lazima kwanza ife halafu ianze kutokezesha vitu.
Amen. Amen.
Sasa wewe, hiyo hali ambayo imenyamaza ni mbegu yako imekufa, inatengenezwa kwa ajili yako, inatengenezwa kwa ajili ya ukuu wako, na kuomba uvumilie.
Amen.
Bwana yuko karibu, yuko karibu.
Amen.
Hiyo haja yako ni ndogo.
Amen.
Ndugu yangu, ni ndogo. Siku moja mwana mmoja ni mhasibu wa maji manispaa hii, anaishi huko kwetu. Alikuwa na gari akapaki, ana bia ndani ya gari, akaja, mchungaji, nikatoka kanisani nikafika hapo, pumba, chukua bia unywe. Naambia mtumishi wa Bwana, haina shida, lakini Yesu ni mwema. Yesu gani? Yesu gani? Yesu gani? Kaenda, shuka chini, Bwana atakuheshimisha.
Amen.
Kwa sababu kadri unavyovumilia, kuna mashoga zetu wanatucheka mno. Unatembea unakuja kanisani anacheka mno, but wewe jifunike tu gubigubi, jifunike hilo linguo gubigubi, sio ambao ujifunike uso mtumishi, ziba masikio sasa namaanisha, halafu dunda gubigubi, halafu kitokea siku moja na matokeo, wao tu waanze kusema mganga wako ni mkali mwanangu, waambie ni noma, wa kwangu mimi ni noma, hana matumbuli lakini anawashaga moto.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Siku moja muda mchache, mke wake akaanza kuvolunteer kanisani, anabipu. Muda mchache mke wake akaenda kumwambia, kamuombe msamaha pastor. Akaja, nikamwambia mbona mimi kishakusameheaga kitambo, wewe mbona ndugu, nipe tano mwanangu.
Mm.
Pastor bwana, wewe ni mshikaji sana. Safi, akaja na mazagazaga kutoka huko kwenye mshahara wake. Alhamdulillah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa uvumilivu unakutengenezea mianya fulani hivi ya wewe kupiga tu, kupiga hatua.
Mm.
Wanaovumiliana ndugu zangu, wale wale ndio wanaotoboa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mtu leo namfanya case study.
Mm.
Namfanya case study huyu mtumishi wa Bwana.
Mm.
Siku moja tena akaa sasa, mke wake akajifungua. Alikuwa hana mtoto kwanza. Tukawa tunaomba tunaomba tunaomba, Mungu akambless kwa neema yake. Na hilo nilimwambia Bwana tu, kwa sababu alitukana, mpe kitu aone ya kwamba Bwana, neema ya Mungu ipo.
Mm. Amen.
Hata kama utakaki kufanya kwa ajili yako Bwana, ila ninaomba kwa ajili ya heshima yako.
Amen.
Mzee wa siku akanisikia, akafanya.
Mm-hmm.
Alipofanya hivi, mke wake akanipigia, ameenda kujifungua, nikatokea. Nikaambia wana hapo tukaingia hapa. Tukafika na mazagazaga yetu kidogo tuka. Yes. Nikaja sasa hivi hawezi kukupita. Yaani anakubeba, umwambia hata naenda wapi huko anakubeba. Why?
Amina.
Ameshaanza kuona matokeo ya uvumilivu wa kile ulichokuwa anakifanya, lakini wewe huonyeshi kutikisika.
Amen.
Ngoja nikwambie, kila unachokihitaji kiko kwenye kusubiri tu.
Mm.
Kadri unaposubiri, kadri unapongojea, kuna kweli kabisa kwenye kusubiri pia kuna vita utapigwa, lakini wewe asikutoe mtu kwenye focus yako.
Amen. Amen.
Kama unaenda Kahama, kama unaenda Nzega, nyosha Nzega, usiende njia nyingine, usiende Igomero, wewe nenda Nzega.
Amen. Amen. Amen.
Kadri unapokwenda sio kwamba hutakutana bams. Bams zimo njiani, lakini utapitwa na magari mengine.
Mm.
Hayo yasikupe stress mwanangu, hayo yasiue focus yako.
Mm. Amen.
Wewe nyosha mbele tu, wewe nyosha mbele tu, maana hatima yako iko Isaka hapo.
Amen.
Ukishafika unakutana nayo, unaanza kurukaruka, hakika Bwana ni mwema.
Amen. Amen.
Hiyo ndio raha yetu, na kushirikisha raha yetu katika Kristo Yesu.
Mm. Amen.
Hiyo ndio raha yetu, kuvumilia tu.
Amen.
Heshima yetu watumishi wa Mungu, heshima ya mtu haiko kwenye kila anachokifanya tu, iko kwenye michakato ya yale anayoyavumilia, ya yale anayovumilia.
Mm.
Lakini baada ya muda kutokea, utaona heshima. Huyu Ana sio kwamba alikuwa achekwi, leo mpaka Biblia imemweka hapa.
Mm.
Kuna wengine hawana majina ila walitendewa muujiza, hawamo humu, hawana majina.
Amen.
Mfano mmoja wa watu ambao hawana majina, wale wavuvi wenzake na Petro hawamo.
Mm.
Yesu alipoomba mtumbwi wakamnyima yamkini, akauona ule wa nani, wakamsondea ni wa mwamba Petro, akampa yeye, akaandikwa, wao wakapigwa chini.
Mm. Mm.
Nanielewa? Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, kuvumilia binafsi hiyo kunakupa garantia kesho yako kuwa na matokeo.
Mm. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Usiwaze wala kubabaishwa na hizi changamoto zipo, unadhani hazipo? Huyu mwanadada alikuwa binti, sio kwamba alikuwa miruzi haipo.
Mm.
Mwanangu wewe, si hapa ameondoka tena kabisa, binti wewe msupa.
Mm.
Na ninapojua Mungu achaguagi wa kawaida, alikuwa ameweka mali hapo, ameweka mali hapo.
Mm. Amen.
Vijana hivyo wana fight, lakini yeye ameamua kutengeneza, anakwenda na Bwana, lakini amebeba kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Anasema habari, akaamua kuwashuhudia watu, akaamua kukitangaza kila alichokibeba kwa miaka.
Mm.
Imagine miaka 80, 80 toa 7 ni miaka 70 na ngapi? Na tatu. Ni mziki, ni mtiti, ila mama wa watu amevumilia.
Mm.
Ngoja weka kwenye biashara yako. Huyu mama alikuwa anauza, ana genge la nyanya, alikui miaka 10, alikui, lakini baada ya muda hiyo supermarket, hiyo biashara zikaanza kupanuka, biashara ikaanza kuongezeka.
Mm. Amen. Amen.
Ni hatua ya wewe tu kuvumilia kwenye hiyo kozi ambayo Bwana amekuitia, kwenye yako kakipengele, weka hapo, weka hapo, weka nguvu hapo. Iko siku na wakati na majira ya Bwana yatakapotokea, Bwana atakubeba mpaka majirani watasema hakika Bwana yupo.
Amen.
Huyu mama alipotokea ndipo thamani yake ikaonekana na Biblia ikamtambua. Tungekuwa tumemsahau. Moja ya legacy ni kuvumilia.
Amen.
Hakuna, hautaacha legacy kama sio uvumilivu.
Amen.
Ili siku moja watu wakikaa chini waseme tunaona hata sasa tunamkumbuka rais wa aliyekufa, bora angekuwepo Baba Magufuli.
Mm.
Kwa nini? Uvumilivu wake, uthubutu wake, kuamua kwake kunampa uwezo wa kupambania kile ambacho anachokiona kwamba mimi lazima nifike pale kwenye hiyo pointi, mimi nitafika hapo.
Mm.
Sio kwamba alikuwa atelezi kwenye michakato yake, anateleza lakini anainuka, anasema hivi, mwenye haki wa Bwana ataanguka mara 7.
Mm. Mm.
Lakini hiyo ni Biblia inasema anaanguka mara 7. Hatuwezi kujua sasa, hata mara 40 anaweza akaanguka akainuka tena huyo mwana.
Amen.
Rebo shakata. Kuna mtu ananielewa sijui?
Amen. Amen.
Unaweza ukaanguka na ukainuka.
Amen.
Shida ni kwamba sisi warokole tumeambiwa bwana dhambi na nini na nini, vitu vingi sana ambao vikatuchukua mpaka kutuogopesha. Kuna watu hawaendi makanisani si kwa sababu hawapendi kusali, no, kwa sababu ya misimamo ya dini ilivyo mikali. Ona basi mimi sioni njia kabisa, lakini dini ya sisi hazituamulii, neema ya Bwana inatuamulia. Mwandishi mmoja akasema neema ya Bwana ya kutosha. Huo mwiba ulionao, neema ya Bwana, neema yangu mimi ya kutosha wewe Paulo.
Amen. Mm.
Neema. Sitaki nikutolee mwiba, utajisahau, utakula ushibe na uacha mwiba uwe unakusumbua, ili ukumbuke neema yangu ya kutosha.
Mm. Mm. Amen.
Anasema Paulo, mimi nilikuwa ni mtume niliyefanya kazi sana, lakini si kwa nguvu zangu, ila neema ya Bwana. Ndugu zangu, unapokuwa unavumilia kuhusu kesho yako na hatima yako, usimiss target kwenye kile Mungu amekitazama au amekuonyesha.
Unachokifanya chochote kile, elekeza macho yako kwenye target ya yule Bwana aliyokuamulia. Maana anasema sisi tumo ndani ya nani? Ya Kristo. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya nani?
Mm.
Ya Kristo.
Kristo.
Sisi ni maji ndani ya kopo la dasani.
Mm.
Manake kila tunapobebwa sisi tunaitwa dasani, sisi tunaitwa dasani.
Amen. Amen.
Ndivyo ilivyo sasa, sisi tukiwa ndani ya Kristo ni kama maji, chochote kile. Ikiwa Yesu alivumilia yote, hata sisi tunatakiwa kuvumilia yote.
Mm. Amen.
Moja ya kitu mtumishi wa Mungu ambacho anajifunza, Yesu Kristo hakumiss target yake, japo alitukanwa, lakini jicho lake lilikuwa kwenye target yake, kwenye target ya baba yake. Maandiko anasema mimi nimekuja kuyatenda mapenzi ya Baba.
Mm.
Wewe unatakiwa kwenye kila unachoamua mapenzi ya Baba yaamue pale.
Mm.
Mapenzi ya Baba anakuambia pale, lakini wana mtaani wanakuambia hapo, wana wanakuambia hapo. Wewe unasema nyinyi mnaniamlia vibaya, Baba amesema pale.
Mm. Mm.
Wanakunyima hata escort, wanakunyima hata msaada. Ulikuwa unataka kabisa, ulikuwa unawaza kabisa mtu akinisaidia 40,000 au 50,000 au laki naenda pale, lakini wana wale wanasema tunataka pale. Usikate tamaa. Unachotakiwa kuzingatia ni kutazama pale, huko msaada utatokea njiani. Mama mmoja kwenye maandiko anasema anaenda kuokota kuni za mwisho wale afe, lakini maandiko anamwambia, lakini maandiko anasema hivi, mpikie Elia kwanza, Elia ale ashibe.
Mm. Mm.
Na Elia alipokuja akaomba akanipikie mimi, ila Bwana kwanza alimwambia umwandalie mtumishi wangu chakula. Kwenye target ya Mungu ile uwezo ukaferi mwanangu.
Amen.
Alikuwa na maumivu, najua wamama mnajua, ukiangalia kwenye nani ila unga unaona unga haumo, lakini mwamba mmoja anakuja anasema pika huo huo uliomo.
Amen. Mm.
Unawaza wanangu hao watoto wanakula nini? Pika mimi nile. Lakini kwenye kutazama kusudi la Mungu na ukavumilia kwa maumivu na machozi unapika haya ya bila kumisi hiyo target, uwe na uhakika ya kwamba maisha yako mtakula kunywa mpaka Elia atakapokwenda kuleta maji ya mvua.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani jamaa alipiga mzozi, maana alikula kwenye kale ka kijito kakapigwa, akaenda kwa yule mama.
Mm.
Alafu baada ya kula tuambie yule mama alikufa na njaa, unga uliisha. Biblia imenyamaza.
Mm.
Kuna mambo hutakiwi kuambiwa kwamba hiyo imeishia hapo. Kuna mambo yanatakiwa uende extra mile kwamba Bwana alifanya.
Mm. Mm. Amen.
Kama mwamba huyu, kama huyu mama alikuwa na kaunga, maana yake hata mpaka mvua ilinyesha wakaivisha ndio kakata unga hii, kwa sababu chakula kimepatikana.
Amen.
Mungu wetu sio katili. Mimi sioni mwendelezo wa hicho.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie, yako mema mengi ambayo sisi yatatuinua na kuwa watu wakuu sana.
Amen.
Yatatuinua na kutupeleka kwenye level ambayo hakuna mtu atakayetutukana.
Amen.
Hakuna mtu atakaye kuchukulia kawaida.
Mm.
Mabinti na vijana, eleweni neno la Bwana. Kwenye target ile Mungu amesema, hapo ndipo kaza jicho lako.
Amen.
Hapo ndipo wapaangalie, patazame, kwa sababu ndipo yalipo mafanikio.
Amen. Mm.
Hatusemi hakuna maumivu. Atakudanganya atakayesema ni tambalale. Maumivu yapo, maumivu ya kukataliwa.
Mm.
Anasema hivi, nami nitatoa watu. Maana yake kulikuwa na mahali hawapo wale watu, ila atakutolea watu na kabila za watu kuhakikisha unatimiza kile ulichokibeba.
Amen. Amen.
Kama atatoa, uwe na uhakika hawakuwepo, ila ushawishi wako wa kumshawishi awatoe ni wewe kufocus kwenye kila alichokuitia. Ukifocus hapo sasa ndipo anaanza kutoa watu kwenye njia yako. Hawaji. Anasema hivi, atatoa makundi makundi. Kwa kuna watu ambao watakuja kwenye njia. Leo alikuwa na leo anakuja watu wa kuchukua kukutanisha na waziri. Kesho atakuja mtu atakuchukua kukutanisha na waziri mkuu.
Amen.
Kesho atakuja atakuchukua kukutanisha na rais.
Amen.
Tayari wewe umekwenda.
Amen.
Lakini anatoa kwa hatua na hatua. Kwa hiyo wala usiumie, wala usichoke.
Amen. Mm.
Mambo ni rahisi. Wanaposema tambalale, labda hiyo ni kwa sura hiyo, ila sio kwa kwenda tu mteremko. Kuna miba njiani, tunatakiwa tuambizane ukweli.
Amen. Amen.
Lakini yale miba anasema neema yake inatutosha.
Inatosha.
Kwa nini? Inatufunika. Hatuoni milima, tunaona sasa mteremko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anapata kitu.
Amen.
Kuna mtu anapata, lazima tukubali kuvumilia kwenye hicho hicho tunachokifanya, kwenye kicho kicho tunachokifanya, tuamue kuvumilia, hata kama ni kwenye ndoa, hata kama ni kwenye masomo, hata kama ni kazini, hata kama ni kwenye biashara, kwenye mfumo wowote, unachotakiwa si kutokumisi target, kuendelea. Siku ukimisi tu target, dhambi kithiolojia ni kumisi target. Yaani unamisi pale Mungu ambapo alikuwa amekwambia ufanyaje, upafikie. Hiyo ndio kosa. Manake kuna wakati pia hatutahukumiwa tu kwa kuzini yamkini au kwa kupiga pombe, tutahukumiwa pia kwa kumiss target, kwa kutokufikia kile ambacho Mungu alihitaji tukifikie. Sasa neema ya Bwana inatutosha. Kama mama Mungu alikuwa amekwambia hivi, ameweka package ndani yako, sio ya Kahama, ni ya kimataifa. Uwe na uhakika utajibu siku moja kwamba Bwana, prophet alinizuia au la. Sasa unachotakiwa ni kuangalia kile Mungu amekiweka ndani yako, uanze kupush kwenda kule ambako nakuonaga, hata kama kuna miba njiani, isikutishe, neema yake inatutosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho tu ndicho huwa kinanipa ushindi na kujua ya kwamba Mungu wetu sisi ni Mungu mkuu anayeachilia neema yake, anayeachilia baraka zake. Unajua ndugu zangu, Mungu wetu ana namna nyingi sana ya kutuinua, namna nyingi mno. Mungu ni Mungu mwenye namna nyingi, na anasema itakuwa utakaposikia. Nimekwambia kuna umuhimu sana wa kuisikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Kuna umuhimu mkubwa mno, na sauti ya Mungu sio kwenye Biblia tu, na sauti ya Mungu kutoka kwenye neno la kuhani wako, na ukilisikia na kulitii, hapo Mungu anaanza kutembea na wewe. Kwa nini? Unapotembea na neno la Mungu unatembea na Mungu mwenyewe, kwa sababu unakuwa na uhakika ya kwamba ikiwa huyu baba anaongeaga na Mungu huyu na ameweka hii hema hapa, kwa neno hili sio uhuni, hili neno ni la kweli, na likamata na kutembea nalo.
Amen. Amen.
Wengine tunafanikiwa kwa njia hiyo. Mimi ukinitamkia prophet, I prophesy, kuanzia leo umekuwa hivi. Siendi kutafuta kwenye Biblia. Si wewe tayari ni Biblia.
Amen.
Kwani Biblia ni si neno? Kwa kama Mungu ameachilia, kwa kama una uwezo wa kuona pepo toka likatoka, mimi nashindwaje kuliamini neno lako linalotoaga pepo? Na nikalihakikisha na lishika, naanza kutembea kwa kuliamini.
Amen.
Baba anaposema hapa tutajaa, ndio weka kwenye akili yako kwamba mtu wa Mungu amekwisha kuona tutajaa. Ni wachache sisi, lakini amekwisha kusema mtu wa Mungu. Mimi ni nani nipingane na Bwana?
Amen.
Kama amesema yeye, amesema Bwana.
Amen.
Unashika hicho.
Amen.
Anasema utakuwa tajiri, hautakuwa. Maandiko anasema utakuwa vichwa wala sio mikia. Unahoji uwe nani? Hakikisha unashika kile kimesemwa. Ikiwa tuna uwezo wa kuiamini Biblia, tunashindwaje kuamini manabii wa Bwana? Maandiko anasema tuwaamini manabii wa nani? Wa Bwana. Tuwaamini manabii wake. Tunapoamini watumishi wake tunapata cha kutii, kwa sababu kwenye neno la Mungu tunatakiwa kutii. Tunatii nini? Mpaka kiwepo cha kutii. Hakipo cha kutii, hatuna cha kutii.
Amen.
Manake neno linapokuja tunalikamata kwa utii. Tunapolishika linaanza kutupa hatua. Tunapolishika linaanza kuyachakata maisha yetu. Tunapolishika linaanza kutupa nguvu kwenye misuli yetu ya kuyaweza majanga na mambo yajao kwenye maisha yetu, ili tusimiss target.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndugu yangu, hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu.
Amen.
Tuko kwa mtumishi wa Bwana. Huu ni unabii tu tosha. Yaani kasebo ni unabii tosha.
Amen.
Haina haja ya kuanza kuwaza kingine. Hapa tu lipo ni unabii tosha. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Ukiona mtu amefanya hivi ni unabii tosha. Kwa sababu mtu aji tu ameona kwamba mpaka hapa, wakati unaokuja tutaongeza mpaka hapa. Ni unabii tosha. Moja ya kitu ambacho kwenye maisha yangu huwa ninajiambia, nikiona kitu kimetokea kwa mtu ambaye nina uhatua naye, nina ubia naye au urafiki naye, ni moja ya unabii kwenye maisha yangu.
Siwezi kuwa na mtu mkuu alafu mimi niwe lonya. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Amen.
Hawezi akatuma Yohana Mbatizaji mnyonge. Ni lazima awe mtu mwenye nguvu mbele yako, kwa sababu Yesu pia alihitaji mtu mbabe atangulie mbele yake.
Amen. Amen.
Manake kuna mtu ukikuta mtu amefanya tukio kubwa la kimungu, nasema hivi, yes, hawa nilioambatanishwa nao ni watu wa maana kwenye maisha yangu, na mimi ndivyo nilivyo, na mimi ndivyo nilivyo, na mimi ndivyo nilivyo.
Amen.
Acha unyonge, sisi wa huku ndivyo tulivyo, ndivyo wakubwa.
Amen.
Acha kufanya vitu vya kinyonge kinyonge, fanya vitu vya kiukubwa. Wewe ni mdogo, wewe sio mdogo. Maandiko anasema mnyonge aseme ana nguvu.
Amen.
Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Mm.
Unataka yaweje? Unayatenda ukiwa mdogo unatenda mambo makuu. Acha kuwa na picha. Mtoto tu ndiye aweze akafanya mambo makuu, ila mkubwa, hey, mkubwa rafiki yangu, kwa namna yoyote huwa na tabia ya kufanya mambo makuu. Labda hawe mkubwa lakini mtoto ndani yake, hapo ndipo hawezi kufanya makuu. Sasa sisi baba yetu ni baba wa makubwa. Ndio anasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Mm.
Maana yake ni nini? Kwenye fikira yako na kwenye picha yako uelewe, sisi wa ukanda huu, sisi wa upande huu hatufanyagi manyonge, tunafanyaga makubwa.
Mm. Mm.
Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, manake uhodari wako ndio utakao kupeleka kule unakokuona.
Amen. Amen.
Joshua aliambiwa uwe hodari, hakuna mtu atakayesimama mbele yako, si mimi niliyekuamuru, uwe hodari tu.
Yeah. Mm. Mm.
Manake kama Mungu amesema wakubwa wanafanyaga mambo makubwa, uwe na uhakika uliye mkubwa fanya makubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga mstari shamba kubwa mpaka hujui mbegu zitatoka wapi. Wewe belima unaanza na ulizo nazo, alafu mwambie Bwana fanya namna.
Amen. Amen.
Kwenye akili yako unajua Bwana kuna shida kubwa, shida kubwa ya kanisa na ya watu wa kanisa. Tunawaza vidogo. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa. Udogo wa maarifa wetu unatuambia tuwaze nini cha kutimiza au cha kufanya. Lakini maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa. Kwa nini wanaangamizwa? Kwa kukosa ule ukubwa wa kiungu ulio ndani ya Mungu.
Mm.
Hawana huo, na kwa kuwa hawana huo ukubwa wanawaza kinyonge. Dunia inawaambia hivi, una hela wewe, lakini sisi hatuamini mpaka tuwe na hela. Sisi hatuishi kwa hela, tunaishi kwa imani.
Amen.
Imani yetu ndiyo ATM kadi yetu, kwa sababu tunapokuwa na imani, Mungu anasema hivi, anawaambia wanafunzi, atakaporudi ataikuta imani.
Mm.
Manake aangalia atakukuta bilionea? No, anataka kwanza kwenye ubilionea wako huo uwe unayo imani.
Amen.
Kwa kwenye kila unachokifanya, kwenye kila unachokiangalia, kwenye kila unachokiwaza, kwenye kila unachokitazama, ufanya kwa ukubwa. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja mwimbaji kabisa wa nyimbo za nje huko, akasemaje, nilipokuwa nautengeneza huu wimbo, mtu mmoja akaniambia utakuwa mkubwa sana huu wimbo. Uko studio alafu napanga kwenda worldwide, ila uko studio mpeke yako na mic. Nikasema hivi, hata kama niko uchochoroni ninatembea kwa miguu, mimi ni mkubwa.
Mm. Amen.
Haijalishi mtu gani atalisema mbona wewe mdogo. Yeye aonavyo, mimi nionavyo ni tofauti.
Mm. Nafsi.
Kwa ndugu zangu, maarifa pamoja na kuona kinatutofautisha sana kwenye kile tunachokifanya, kinakutofautisha.
Mm.
Ukiona likubwa ndivyo ulivyo na ukubwa.
Mm.
Maandiko anasema hivi, kilinishangaza, iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu. Kuna nini? Njia inayoonekana kwamba ni njema, yamkini hiyo njia aliyoichagua ni kutenda kadogo.
Njia.
Mwana anaona ni kema haka nitakatimiza tu kwa wakati wake. Alafu kwa nini amecheki kwenye mfuko?
Mm.
Lakini ni njema machoni pake huyo mwana, si ni kweli?
Mm.
Akicheki kwamba nina 800,000 hapa nifanye kitu fulani, Si ameona kukomea hapo ni njema kwake, lakini Bwana anasema hiyo sio njia njema. Njia njema ni kuangalia kwenye akaunti ya kwenu kuna shilingi ngapi, kwa sababu mimi nikiwa nimezaliwa na profeti, Bwana we, kinachonipa shida nini?
Mm.
Sinaenda kwenye akaunti za baba.
Mm.
Na moja ya kitu ambacho nitaki experience kwa baba, namna anavyo spend, namna anavyoishi, tunakula nini, mapochopocho gani, anaishije, inaniamulia mimi kuwa na mwonekano kama baba na mtazamo kama wa baba.
Mm.
Kwa nini watoto wa kizungu wanatupiga sisi wa bongo? Kwa sababu hawana mitazamo ya kindezi, wana mitazamo mikubwa kama ya baba zao, kwamba sisi tuna lengo la kufikia hapa kama dira na vision yetu.
Amen. Mm.
Huyu mtoto hawezi akaja anawaza hapa, atapigwa risasi. Waza makubwa.
Mm.
Kwa sisi je, wa ufalme wetu huu, mambo ya kwetu, mpaka watu wa duniani wawaze makubwa, wawaze wengine kumiliki private jet. Hapana, hapa hapa Kahama sisi tutazimiliki.
Amen.
Shamwambia Mungu, shamwambia Mungu, Mungu hawezi ukanipeleka Masaki alafu baada ya miaka eti nianze tu kutembelea Vanguard.
Mm.
Bebe namo Vanguard tu. Hapana Bwana, nifanane fanane na kuwazidi.
Mm.
Wala baada ya miaka michache unatembelea gari ambayo mtu ukipa sio ya kukaa hivi. Unapanda kwanza hapo unakaa, kwa sababu uko kwenye eneo la watu hao.
Amen.
Unaelewa ndugu zangu?
Mm.
Kwa kila unachokiona kwa Mungu ni unabii wa kesho yako.
Amen.
Unachotakiwa ni kuzingatia na kukishika. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Jamani, Mungu anatuwazia mambo makubwa ambayo ukikaa chini ukakaa na daftari na kalamu ukaanza kuweka mpango chini ya maandishi, unasema mimi ni kichaa. Uhitaji akwambie mtu, wewe mwenyewe unajipa majibu kwamba mimi nimeshakuwa lena sasa hivi, nimeshakuwa jinga mimi. Lakini kiuhalisia wewe sio jinga. Lakini ujinga ni ule tu kwa sababu unaona hapa karibu, ila kiuhalisia kwa kile unachokifanya na kukiamini, wewe ni dubwasha la kiungu.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hatuamuliwi na muda, hatuamuliwi na miaka tuliyokaa kwenye huduma. Huyu mama alikaa miaka 73 anaombaga. Unajua kuna wakati yamkini hata yeye alikuwa anakata tamaa, Yesu huyo aji tu, lakini Bwana anamtia nguvu kwamba endelea mwanangu. Anakaa pa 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 pa, anakaa, anafunga, anakaa, anaenda tena kuchungulia hemani, yumo mtu amekuja? Hapana, wanakuja kubarikiwa wengine tu, ashukuri moyo, sema Yesu bado anakaa. Ndugu yangu, nilikuwa naambia watu kwamba sikia tu ugonjwa wa mwenzako uchukulie poa. Ukibandikwa, unajua sisi watu tunasema hivi, Ayubu aliteseka sana, lakini hata unapopitia kwenye mateso usiwaze mchungaji, kaa kwa kutulia baba. Kwa hiyo ifike wakati, hata kama unaumia, hata kama unateseka, usisahau target yangu ni hii.
Amen.
Usikubali tu na kuziamini nguvu zako. Maandiko anasema amani ya Mungu itawahifadhi.
Mm.
Amani ya Mungu inapita akili zetu, itatuhifadhi. Kuna amani inayotakiwa inapokuja kwenye maisha, inafunika viamani vidogo vidogo ambavyo ulikuwa unavipitiaga na kuvipata. Ikifunika ile amani, inatokezeshwa amani ya kiungu. Ile sasa ndiyo peace. Ile sasa amani ya kiungu ndiyo amani inayoleta utoshelevu kwenye maisha. Ndiyo amani inayo provide ugavi kwenye huo utulivu. Kadri unapokuwa na ile amani ambayo hata kama kweli dukani umeenda haujauza, ila ile amani na feni ya Yesu Kristo inaupiga moyo wako.
Amen.
Hakuna joto ndani ya moyo, kuna ubaridi. Kutokea kwenye huo ubaridi utaanza tu kuona.
Amen.
Maandiko anasema utakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito.
Mm. Mm.
Kuna maji hapo yakipiga kwenye huo moyo wako. Kuna mbolea fulani, ulea fulani ikiwekwa hapo.
Mm.
Ukitokea mwanangu, nawaza wazo jipya. Leo nifungue kwa design hii, leo nifanye hiki kwa design hii.
Amen.
Kwa nini ule utulivu wa moyo wa kiungu unakuamulia kwenda kwenye level kubwa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa na kunipata?
Amen.
Ndio hivyo sasa, watumishi wa Bwana, tutafanyaje? Ni lazima tutofocus kwenda kwenye ile ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka kujua kuna mtu anapata kitu.
Amen.
Wow. Kama kuna mtu anapata kitu. Amina. Watumishi wa Mungu, ikiwa uvumilivu unatupeleka kwenye heshima, tunachotakiwa ni kufanyaje? Ni kuvumilia.
Vumilia.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Ikiwa uvumilivu wetu unatupeleka kwenye heshima ile tunayohitaji, manake tunachopaswa kukifanya ni kufanyaje?
Kuvumilia.
Moja ya kitu kinachomkera Mungu sio kumuuliza swali. Moja ya kitu anachohitaji Mungu, umuulize nifanyeje. Kuna why na how. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa usimuulize why God, kwa nini umefanya kwangu? Aliuliza Ayubu, muulize alichokipata, alijibiwa mpaka akaomba msamaha. Tusifikie huko mzee.
Mm.
Lakini ukimuuliza natokaje, ni kweli nipo tayari, nimeshaingia sasa, ila natokaje hapa?
Mm.
Yeye ndio ataanza sasa. Yeye anasema njia zake ni nyingi na hazichunguziki. Anasema hivi, Daudi anasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Ikiwa neno la Mungu ni nakurudisha tena kule kule kwenye neno. Unaweza ukawa umelipata humu, unaweza ukawa umelipata kwenye kinywa cha nani? Cha mtumishi. Hilo ndio litakutengenezea kanjia, kamlango tu ka wewe kupita. Maandiko anasema hivi, jaribu lolote litakalokuja, kuna njia, kuna mlango wa kutokea.
Mm. Mm.
Manake ugumu wote utakaouona kwenye maisha yako, uwe na uhakika unakupeleka tu kwenye ile pointi yako, unakupeleka tu.
Amen.
Shida sisi ubinadamu wetu unatutesa.
Mm.
Unamwamini Mungu? Ndio. Unamwamini Mungu? Ndio. Alete jaribu sasa. Nilikuwa namwamini kwa vingine, ila hapa acha kulia, sio mwamini Mungu wewe. Komaa sasa mwanangu, tuone. Ndio ukweli sasa. Ukweli ni kumwamini na kumsubiri, sio kulalamika. Unajua Daudi, Ayubu, ngoja kwanza kabla ya Ayubu. Unajua mimi kuna nyakati mimi kweli na mimi nilikuwa mjinga mjinga hivi, kana mwambia sasa. Siku moja akanipa kiti, nikasikia ndani yangu kuna ghadhabu inainuka hivi, nikakosa amani wala utulivu, kaanza tu kutoka na machozi. Lakini baada ya kuifuatilia ile hali, ni kwa sababu ilifika wakati nikaanza kujaji sana. Hivi kweli Mungu sasa kwenye mti, hivi kweli Mungu inakuwaje? Mimi nikashindwa kwenda kwa Mungu kumwambia natokaje hapo kwanza, kwa sababu si umenileta.
Mm.
Unajua kila kitu amekileta yeye. Ikiwa amekileta yeye, si kuna njia? Daudi anasema
Mm.
unajua kunaweza kukawepo na njia, ila hujui njia gani sahihi, ila si njia zipo.
Mm. Mm.
Hii inatupeleka somewhere, hii nayo inatupeleka somewhere. Sasa ile tunapokwenda kule hatuwezi kujua tunapita njia gani.
Mm.
Sasa kinachotakikana ni kumuuliza iko wapi njia sahihi ya kwenda hapo. Shida sisi walokole, sisi tunaona kila njia inafaa. Si ya kila mlango unafaa kupitia. No, kuna mlango. Maana anasema hivi, kuna njia mbili, kuna pana na nyembamba. Lakini anaelezea pana ikoje, anaelezea nyembamba ikoje. Sasa tunaweza tukapita kwenye pana tukakutana na cha mtema kuni, tukapita kwenye nyembamba tukakutana na cha moto. Sasa inatakiwa tukae, kabla hatujaamua kwenda kwenye njia yoyote, tukae hapa tumuulize tunapita wapi.
Mm.
That is God. Ndio anachotaka. Mimi sasa kuna swali ambao wanangu wananiuliza na mama yao wananiuliza, leo tunakula nini? Wanauliza lolote. Naelewa kwamba kuna nyakati lazima uulize kwamba tunapita njia gani, kwa sababu hawajafika kwenye hiyo njia, wanakokwenda hawajafikako, wanatakiwa wafanyaje?
Mm.
Waulize ili waende. Kuna mtu anakupa mifano ili uelewe, ili uanze kuwa unauliza kwamba ni kweli niko hapa, lakini step hii naipigia wapi?
Mm.
Hapa au hapa? Kwa sababu unasema kuna njia, na unasema kuna njia ionekanayo kuwa ni sawa kwa mtu. Mimi Bwana naweza nikapita hapa nikasema nyembamba, Inanipeleka uzimani, kumbe hainipeleki huko. Nipitie hii, labda hii itanipeleka, nikaenda nikatumbukia tena. Naomba macho yako, naomba njia zako, neno.
Mm.
Ndio maana watumishi wa Mungu tuna taa humu kanisani, lakini haina mwanga. Kwa hiyo ili tupate mwanga wa taa, kuna mahali lazima tuswitch. Tukiswitch tayari unaruhusiwa umeme utoke. Sio kwamba upo umeme, upo na unafika mpaka kwenye taa, ila haiwaki.
Mm.
Nini kifanyike? Tumia tu kanuni, pa, ta, kitu kinawaka. Kwa hata sisi ili tufike, ili maumivu yetu yasiwe mzigo, ili kuvumilia kwetu kusiwe mzigo, ni lazima turudi kwenye course. Lazima turudi kwenye call yetu kwamba Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakubali kama tunakubaliana. Baba, tunakubaliana. Hii ninakupa siri ambayo ndugu zangu inanivusha siku kwa siku, siku kwa siku.
Amen.
No, Bwana tunakubaliana, kweli umeniita. Kwenye ujana mimi ndugu zangu walinikataa wengi sana, wengine wananitafutaga. Kwa nini uchungaji hawaupendi? Nikasema sawa Bwana, na hiyo njia umenipa, lakini nafanyaje?
Mm.
Cha kwanza, ye Bwana nisaidie tu nione sehemu sahihi ya kupita. Kadri unapomwambia hivyo Bwana anajaribu kukufurahisha. Na unajua mwana wa Mungu akikutendea, sio kwamba ndo amekutendea kumaliza, anakupa ufurahi tu ujue kwamba nasikiaga. Na mimi huwa ninakusikia, na akikuonyesha huwa anakusikiaga.
Amen.
Usiishie hapo, nenda zaidi kwa Bwana, mwambie na Mungu, nataka zaidi sasa.
Mm.
Naona mwanga, naona kidogo kwa mbali, naona kamkono kama kiganja. Unajua watu kweli wanaojua maana ya njia wanajuaga. Yule mwana akaona kawingu, akaona kawingu haka ni mkono wa Mungu kabisa, ni njia ya Mungu kufanya maajabu duniani.
Mm.
Nafanyaje? Nafanyaje? Mwambie huyo aondoke hapa, kuna mvua kubwa inakuja. Lakini si mwana alikuwa anasubiri tu kwamba amekaa hivi, anasubiria tu, lakini kuna wingu tayari.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa kabisa kuna package yako iko pale nje, kila kitu kipo, kila kitu kipo, lakini haujui namna ya kukilinki kile kitu.
Mm. Amen.
Unachotakiwa ni kurudi hapa ulikotokea, ili Bwana akuchukue na kukupeleka hatua. Simama kwa miguu yako.
Mm.
Aramashaka. Najua Mungu tumepata kitu kutoka kwake.
Amen.
Tunachoamini, mimi pia nilikuwa najisikia raha ninapozungumza. Aramashaka. Mungu atatusaidia na hatutakuwa watu wa kawaida. Yamkini changamoto, challenge zipo zinakuja kwenye njia yetu, but tunachoamini Mungu wetu ni mkubwa kuliko changamoto zetu.
Amen.